Ya kwanza kumwona Mheshimiwa Rais William Ruto katika Mlimani ilikuwa ni ile salamu zao na Mheshimiwa alikuwa rais wa nne Uhuru Muigai Kenyatta, na hiyo wakati walikuwa na matabu mingi kwa sababu alikuwa na kesi zilikuwa mbaya katika International Court, na alikuja kuletwa Mlimani, tukaambiwa huyu mtu ni mzuri, tumeshikana mkono, tumeapa ya kwamba hakuna siku nyingine jamii ya Wakalenjin na Wakikuyu tutaweza kupigana, na tunapigana na janga la maneno ya ukabila. Wacha niseme hivi, aliyemleta Mlimani ni Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Aliyetuambia tumsamehee maneno ya post election violence alikuwa Uhuru Kenyatta. Aliyemuosha na kumfanya laundry, political laundry services, Mwosho mmoja ndiye ang'are na ajue kabisa kukuja kuongea hiyo lugha ya siasa ya watu ya mlima alikuwa ni Uhuru Kenyatta.
Mwosho mmoja.
Na niseme hivi kama ambaye ni wadani ya hawa wawili ya kwamba Mheshimiwa William Ruto aliweza kutunukizwa kitita cha pesa ndio aweze kukua naibu wa rais katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2013.
Ndio.
Na kwa hivyo he was bankrolled, meaning that alipewa resources za campaign na pia aliweza kutunukizwa pesa ndio akubali kukua naibu wa rais.
Ndio.
So ya pili kuanzia 2013 akakuwa naibu wa rais, alitupililia mbali kila nafasi ya Kenya, aliamua kukuja kucamp Mlimani. Na kwa hivyo alikuwa na muda wa miaka 10 kuzunguka Mlimani kila siku katika makanisani, harambee, nini nini, na akaweza kujitengenezea marafiki wengi sana.
Ndio.
Baada ya 2017 tulimuona sasa baada ya uchaguzi Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akikaa mkali na mwenye alitaka kusema kwamba naibu wangu wa rais si mtu ambaye ni wa kuaminika, na tukaona kukakuwa na mgawanyiko. Basi sasa akina Waruguru na wandani wetu wale akina Kimani wa Ichung'wah na wengine tuliokuwa katika bunge la 13, ya 12, tukamshika mkono na tukaamua tutupilie mbali mawaidha wa rais wa nne wa Kenya aliyeitwa jina Uhuru Kenyatta. Na kwa hivyo Ruto was a rebel katika serikali ya Jubilee 2, na aliamua kuchukua wabunge wa Mlima Kenya kukuwa rebels katika serikali ya mmoja wao aliyekuwa akiongoza Mheshimiwa Uhuru Kenyatta.
Ndio.
Na kwa hivyo niseme siasa za Mheshimiwa William Ruto ni siasa za rebel na ni siasa ambazo kila wakati zinakuwa na mihemko. Ni siasa ambazo hazina utulivu, ni siasa ambazo ana thrive kwa Kiingereza in chaos. That is why unakuta environment ambayo tuko kuanzia mwaka wa 2022 ni environment ambayo iko hostile, mehemko, na he thrives best in hostility.
Hostile.
Mahali ambapo kuna utulivu, yeye anakosa agenda ile tunaita kiki ama punching bag. Kwa hivyo ndio unaona anasema kwamba yeye alijileta mlimani. Wacha nimpashe kidogo, nimweleze leo hapa kwenu Wilbrota ndiye wakili wangu.
Yes.
Waeleze hivi. Watu wa mlima tulimpenda kwa sababu tulimwaminia mtoto wetu Uhuru Kenyatta.
Aha. Yes.
Sasa tulivyomuona vile amekaa na Uhuru Kenyatta, unamuona hata baada ya salamu za kwenda kule Gatundu South, amenyemelea boma ya founding father Jomo Kenyatta na Mama Ngina.
Ndio.
Baada ya kupeleka wale mbuzi 12, ninaona ni kama mbuzi ai, ile tambiko lilikuwa linafanyika ni kama limekuwa tasa, kwa sababu umemuona Uhuru Kenyatta anasema anataka Ngina msichana yake aende kwa street na majenzi wenzake.
Eh. Eh. Yes.
Ndio.
Amesema ya kwamba wacheni kulialia hapa Donald Trump, ehe,
Fight for your rights. Mm-hmm.
Ametoa
mnategemea za bure za bwelele za kupewa na mzungu na mnasema nyinyi ni uhuru.
Eh. Ndio.
Ukimwangalia urais wetu alipochukua Biblia, manake alituambia nitakapochukua Biblia niweke chini hivi.
Ndio. Eh.
Kumbe Biblia walikuwa wanaweka chini cha ukweli.
Eh.
Biblia alitupa siku hizi umuoni na Biblia siku anajipiga kifua siku hizi akisema I'm the president.
Aende makanisani mlimani. Mm-hmm.
It's like ile gazette notice iliyomtangaza rais haikutosha. So I don't want to lose track.
Lazima tukumbushe.
Turudi, lazima akae akitukumbusha.
Yes.
You know.